Taasisi hii yenyewe ina malengo dhahiri ya kuwaendeleza, kuwasimamia na kuwafunza vema vijana katika nyanja zifuatazo. Kwanza, kuwa viongozi bora wa taifa letu na jamii zetu zote za Watanzania. Pili, kuwafungulia fursa za kiuchumi katika maeneo yao wanayoishi. Kila mtu kwa nafasi yake kama kijana ana wajibu kuwa mwanajamii anayewajibika katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo KIMJAI ipo kwa ajili ya kutoa mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali, kutafutiana fursa mbalimbali za kiuchumi, uwekezaji na kadhalika. Lakini vile vile kuleana katika maadili, itifaki na uzalendo wa kweli kwa vijana wa taifa hili, kwa sababu vijana tunaamini ndio nguzo halisi ya maendeleo ya taifa letu katika nyanja zote. Kwa hiyo KIMJAI ipo kwa ajili ya kutoa elimu thabiti na ya uhakika kwa vijana kuweza kuwa wazalendo katika maeneo yao wanaoishi na katika majukumu yao. Ndio maana KIMJAI ina watu mbalimbali, wafanyakazi na sio wafanyakazi. Mzalendo sio lazima tu awe daktari awe mwalimu, hapana. Hata wewe unapokuwa nyumbani ni baba, ni mama wa familia, ni kaka, ni dada, una wajibu wa kuwa mzalendo wa kweli katika kuitumikia familia yako na jamii inayokuzunguka. Lakini vile vile KIMJAI ipo kwa ajili ya kutufunza itifaki, namna ya kusimamia vitu kwa weledi na kwa wakati. Kwa maana hiyo KIMJAI inatufunza vitu vingi sana. Karibuni kwa ajili ya kujifunza mambo hayo leo, kesho na baadaye. Sisi tupo kwa ajili yenu wote. Niingie moja kwa moja kulingana na muda, tuingie kwenye dhima ya tukio letu ya leo. Leo tuna kongamano la KIMJAI mkoa wa Kigoma ambalo limekutanisha vijana wote, wana KIMJAI na wasio wana KIMJAI, wa makundi mbalimbali, wa vyuo na wasio wa vyuo, wa mitaani na sio wa mitaani, bodaboda na kadhalika. Leo tutajikita kuangalia fursa za kiuchumi kwa vijana wa mkoa wa Kigoma wote ambazo kimsingi zinatokana na matunda ya uwekezaji wa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka yake mitatu ambayo ameitumikia nchi yetu. Kuna mambo mengi sana yanafanyika katika sekta mbalimbali, ujenzi wa meli, barabara, reli na mengine mengi, uwekezaji wa elimu, uwekezaji katika miundombinu ya maji na kadhalika na kadhalika. Sasa mambo yote haya yanayofanyika ndani ya mkoa wetu yana manufaa kwa vijana moja kwa moja, na ndio maana tumependa leo jukwaa hili likutanishe vijana ili waweze kujua ni kivipi ujenzi wa SGR ndani ya mkoa wa Kigoma utanufaisha vijana na wananufaika vipi. Wahusika ambao ni wa viongozi watatuelezea kwamba tukiwa hapa SGR au uvuvi unawanufaisha vipi vijana wa mkoa wa Kigoma, wananufaika vipi na fursa za uvuvi, mambo ya vizimba na kadhalika katika fursa ya kiuchumi kwa vijana wa mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo sisi tutalinki hilo kwamba wapate kujua wanahitaji kuwekeza kwenye uvuvi, wafanye nini, wafanye nini, wapitie wapi ili waweze kufikia hiyo dhamira yao. Vile vile mambo ya maendeleo ya jamii, mfano mikopo ya vijana, zile 10% zimerejeshwa ndani ya serikali yetu ya mkoa wa Kigoma. Je, vijana wanazifikiaje hizo fursa za 10% za mikopo kwa namna ya kutengeneza vikundi na kadhalika? Kwa hiyo watapewa maelekezo hapa, ushauri, lakini pia watatoa namba zao thabiti ambazo zitawaelekeza ninyi kuweza kuwafikia katika ofisi zao na kupata maelekezo stahiki. Kwa hiyo fursa zitakuwepo nyingi, tuwe tayari kusikiliza na tujifunze, tuelewe na tuzitumie vema. Sio tutoke tu hapa na elimu ambayo tutaenda kuitumia isivyo, tukaitumia ipasavyo ili iweze kutunufaisha leo, kesho na baadaye.